إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. يقول الله عز وجل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته واهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم تشخص فيه القلوب والأبصار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, khutba ya Ijumaa ni vema iwe fupi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni machache yenye kueleweka. Ikiwa nitachukua hadithi moja itatosha, ikiwa nitamalizia na hadithi nyingine itatosha, na aya ndani ya Qur'ani itatosha, kwa sababu khutba ya Ijumaa si muhadhara, muda hautakiwi kuwa ni mrefu. Lakini kwa nini yawe maneno machache? Yanapokuwa machache yawezekana yakazingatiwa kuliko mengi ambayo yakasahaulika. Khutba nimechagua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayogusa jamii kwa ujumla. Nitakuwa na hadithi anayesimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi hii mwanzo wake mpaka mwisho wake hakuna anayesalimika illa man rahima Allah, isipokuwa alimrehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuwa ni kawaida inaposikilizwa mawaidha, kila anayesikiliza haitazami nafsi yake, anasikiliza kwa kuangalia mwenzake. Hadithi hii haitazami mwenzako, inakutazama wewe na mimi. Ni hadithi inayozungumzia madhara ya jamii ikitokea yametendwa matendo katika jamii hiyo.
Lakini mwisho nitamalizia na hadithi al-Qudsi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alisimulia kwamba ikitokea matatizo fulani, watu wakaondoka katika hali fulani, basi wasitegemee kilichokuwa cha kheri. Nianze na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale waliokufuru min bani Israila, miongoni mwa wana wa Israeli. Ondoa neno la wana wa Israeli, rejea kwa kusema wamelaaniwa wale hata miongoni mwao wakawa ni Waislamu, lakini watalaaniwa kwa hayo yatakayotokea. Wamelaaniwa wana wa Israeli ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, kupitia ulimi wa Isa na Dauda na Isa bin Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu yatadun. Sababu ya kulaaniwa kwao ni kwa sababu walichupa mipaka na wakawa wamevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nini? Kanu la yatanahawna an munkari fa'aluhu, walifikia kipindi hawakatazani mabaya yanayofanywa katika jamii yao. Ondoa na Waisraeli, rudi katika jamii zetu. Ikifika wakati ambapo hatukatazani mabaya yanayofanyika katika jamii, hii laana haiwezi ikatuacha. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Hili jambo lilikuwa ni jambo baya sana. Na ukirudi katika hali tulionayo leo, imefikia wakati ambao jamii ya Kiislamu haiko tayari kuelekeza mambo ya kheri katika jamii, bali tumefikia mahala tumeiga, tukaingia hofu, tukaingia oga, ikafika mahala hata kile ambacho ni halali kukisema bado inakuwa ni mtihani kukisema. Imefika wakati ambao leo kamari ni jambo la kawaida, kamari ambayo imefikia mahala tunaivaa sisi wenyewe, na wakati mwingine tunaingia nayo msikitini, tunatangaza kamari. Hakuna anayeweza kukemea kwa sababu tumefika mahala tunakuwa kama wana wa Israeli. Na yazungumza haya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu Muislamu anapokuwa nayo atakuwa amepata ladha ya imani, atakuwa amepata ladha ya imani. An yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, iwe Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muislamu wanapendeka zaidi kuliko kitu chochote. Wa an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mtu asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah. Maana yake ukipende kitu usikipende ila kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh an anqadhahu Allah minhu, na mtu achukie kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumuondoa katika hali hiyo. Hakuna aliyekuwa anajiamini kwamba mimi ndazaliwa katika Uislamu, bali Allah kakuondoa katika ukafiri kutoka katika utoto au utu uzima, umeingia katika imani. Chukia kurudi. Leo Waislamu wangapi wanaingia ndani ya msikiti? Kuna embet, hatusemi embet ni kamari haramu. Vijana wangapi wanashindwa kufanya kazi, wameshinda kwenye kubeti, wanacheza kamari. Mapenzi ya dini yamehama katika dini, mapenzi ya dini yamehamia kwenye vitu vingine. Lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Hii hali imekuwa imezoeleka, hakuna mwenye wasiwasi. Leo ujumbe wa Allah unafikishwa, lakini wakati huo huo kuna michezo, kuna mpira. Muislamu yuko radhi aache dini Akimbilia kwenye upuzi. Ladha ya dini imekwisha, ladha ya Uislamu imekwisha, ladha ya mawaidha imekwisha. Mawaidha imefikia mahala yanaonekana jambo la kawaida kwa sababu una simu yako utagugo. Ladha imekwisha. Hata unaposikiliza unatamani mambo yaishe uendelee na ratiba zako. Dakika 90 mtu haoni ajabu. Mpaka 120. Mapenzi ya dini yamehamia kwenye vitu vingine. Abdullah ibn Umar akasema, na ndio nimesema nitaingia kwenye hadithi, akasema hivi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin illa dhahara fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim wala naqasu al-mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-mu'na wa jawri sultan ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله ولا عهد رسوله إلا سلط عليهم عدوهم فأخذ بعض ما كان في أيديهم وإذا لم يحكم أئمتهم بكتاب الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. Rawahu Ibn Majah. Nimesema khutba hii na hadithi hii haitomwacha mtu, mimi na wewe sote tumo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautodhihiri uchafu wa zinaa katika jamii. Katika hadithi nyingine akasema hata yu'linu biha, mpaka uchafu huo ukawa ni wenye kutangazwa, lakini hakuna wa kukemea wala kuzingatia kwamba hili ni jambo chafu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataleta magonjwa ambayo hayakuwepo kabla ya. Majina ya magonjwa yatakuwa yakibadilika siku baada ya siku kwa sababu ya uchafu wa zinaa na watu wameshindwa kulikemea. Takwenda haraka haraka. La pili akasema hawatoacha watu kupunjana katika vipimo. Anayenunua ananunua anaibiwa, anayekwenda kuuza anauza anaiba. Amenunua gunia la mkaa zima zima, lakini wakati huo katikati kawekewa chenga na juu kawekewa mkaa mzuri. Aliyemuuzia mwizi, na anakwenda kupima kwenye makopo, badala ya kuchukua kopo aseme 2000 watu waridhike kwamba kopo hili liko salama 2000, anakwenda kuligonga. Ni wapi pamesalimika katika jamii? Unakwenda kununua mkaa unakuta kopo liko safi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakapopunjana watu katika vipimo hakuna malipo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ukame. Hata ikipatikana mvua haitokuwa ya kheri, na ikija mvua haiji mvua ya mazao. Hali ndio tulionayo kila siku, tutalia, sababu zipo. Lakini akasema washiddatil mu'na, na maisha yatakuwa magumu. Hayatakuwa maisha magumu kwa mtu mmoja, aliyekuwa nacho atalia na asiyekuwa nacho atalia. Haitokuwa katika sehemu moja, itakuwa ni dunia nzima. Leo ni kilio cha dunia. Sababu italetwa ni Ukraine, lakini sababu sio Ukraine. Sababu tunapunjana katika vipimo. Nani Muislamu mwenye mzani wenye haki? Asipoiba kaibiwa. Mwisho akasema wajauri sultan, na Allah subhanahu wa ta'ala ataleta watawala jeuri. Hata kama mtu atakuwa anaonekana usoni mzuri, lakini bado itakuwa ni dhima, bado itakuwa ni nakama kwa hawa hawa raia wao. Haitokuwa kama Umar ibn al-Khattab ambaye katika amu ramada, mwaka wa majivu, kuna ukame, hakuna chakula. Raia wanaleta chakula, mkate kwa Umar ibn Khattab, wanasema wewe ni kiongozi wetu, kula huu mkate. Umar anasema siwezi kula mimi hali ya kuwa raia wangu wana njaa. Hatopatikana kiongozi wa namna hiyo. Watakaopatikana anacho, ananyang'anya na anaomba.
Nani kiongozi anaweza akapewa ng'ombe akakataa? Nani kiongozi? Mara ngapi tunayaona watu wanakwenda sehemu, anapewa ng'ombe, wanaomba ni maskini, wanalia njaa, lakini yuko radhi kuchukua ng'ombe yule, anachukua na kuzidisha. Walam yamna'u zakata amwalihim, namba tatu, hawatozuia watu zaka katika mali zao, illa muni'u alqatra minas samai walau albahaimu lam yumtiru, isipokuwa Allah atazuia mvua kutoka mawinguni, na kama sio wanyama hawa binadamu wasingepata mvua. Leo unamchukua mbuzi unamning'iniza analia, hali ya kuwa huoni hata uchungu, unaona ni mnyama kinaumia, kile ni kiumbe. Bila ng'ombe, bila mbuzi, bila hivyo viumbe, sisi hapa tusingelipata mvua kwa hali iliyopo. Kwa watoa zaka hawataki kutoa zaka, lakini hata wapewa zaka si wa kweli. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakapoacha ahadi ya Allah, Waislamu wakaacha kitabu cha Allah, wakaacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa sallatu alaihim aduwahum fa akhadha ba'da ma kana fi aidihim, Allah atawasalitisha kwa adui. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ndo kasema katika sura Al-Hashr, ninyi mnaogopesha sana katika jamii, mnaogopesha sana kwa makafiri kuliko wanavyoogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Itafika mahala huna heshima, huna hadhi. Sallatu alaihim aduwahum, Allah atawasalitisha maadui, watachukua vilivyomo ndani ya mikono yao. Leo mataifa mangapi yangelikuwa yametangaza sisi ni Waislamu au kwa ujumla, lakini leo yanachukuliwa mafuta yanatengeneza mabomu kwenda kwa Waislamu wenzao. Wa idha lam yahkum a'immatuhum bikitabillah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, viongozi wanazuoni wa Kiislamu hawatoacha kuhukumiana katika kitabu cha Allah ila Allah atajalia ubaya wa wao kwa wao. Katika kipengele hiki usitazame mbali. Mwanafunzi ameanza darasa na mwenzake, wote manhaji moja, wote wana mwendo mmoja, wameanza darasa ibtidaia, wamekwenda idadi, wamekwenda thanawi jamia, wanakwenda darasa moja, ni rafiki, ni ndugu, wanakwenda kusoma manhaji moja. Wanatoka katika masomo, wanafika, wanapasuka, wanakuwa ni maadui. Huyu anamsema yule na yule anamsema yule, na wote manhaji moja. Hawapendi, hawataki kuhukumiwa katika kitabu cha Allah. Ukiwaambia jamani, si mashekhe, si wanazuoni, rudini katika kitabu cha Allah, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Rudini katika kitabu. Hawako tayari, ni magomvi. Allah atajalia ubaya wa wao kwa wao kama hawatokuwa tayari kuhukumiana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa barur rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maneno yasiyomwacha mtu yeyote. Ikiwa umepona katika kupima kwenye mizani, hujapona katika uchafu wa zinaa. Ikiwa umepona katika uchafu wa zinaa, haujapona katika kutotoa zaka. Na kama umepona hapo kwenye kukipuuza kitabu cha Allah na ahadi ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haujasalimika. Na kama umesalimika, bado kwenye nafasi ya kuhukumiana kwa kitabu cha Allah, si wanazuoni peke yao, hata wanandoa hawako tayari. Yuko radhi akahukumiwa sehemu yoyote ile, hayuko radhi kukaa chini ikaonekana qala Allahu ta'ala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idha lam yahkum a'immatuhum bikitabillah, kama wanazuoni, kama viongozi hawatokuwa radhi kuhukumiana kwa kitabu cha Allah, wataendelea kuradiana. Hapa niko mimba ninazungumza, lakini yawezekana yuko aliyekaa pembeni anatafuta kasoro. Sijafika Mwanza utasikia klipu radi kwa Imamu Hamza. Ndio kazi tuliobakiza. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum.
Msizozane, msigombane, mtapoteza nguvu yenu. Leo Waislamu wana nguvu gani? Unaweza ukasema lipi la maana mtu akakuelewa? Leo hatuna tofauti, tumefanana nao na tumejichanganya nao. Hakuna tofauti ya wanazuoni na wasiokuwa wanazuoni. Wasiokuwa wanazuoni hawasikilizi, hawaelewi. Wanazuoni hawaelewani. Huyu kamaliza kamkanyaga yule na yule na yule, kwa sababu tumekiacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna mpango. Tukisimama tunasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, lakini tukiondoka hapo kila mmoja nyumbani mwenzake. Tumekiacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize katika hadithi qudsi. Anasema Abu Darda radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqulu Allah azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, ana Allah la ilaha illa ana malikul muluki wa malikul muluk qulubul muluki biyadi wa anna al-ibada idha ata'uni hawaltu quluba mulukihim alayhim birrahmati warahma wa inna al-ibada idha asawni hawaltu quluba mulukihim alayhim bis-sakhti wan-nakama fasamuhum su'a al-'adab fala tashghilu anfusakum bid-du'a 'ala al-muluk walakin ishghilu anfusakum bidhikri wat-tadarru ilayya takfu qulub. Allah anasema mimi ni Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Mimi ni mfalme wa falme na ninawamiliki wafalme wote. Nyoyo za wafalme ziko ndani ya mkono wangu na zigeuza nitakavyo. Ikiwa waja wangu watanitii mimi, nitazigeuza nafsi za wale wanaowatawala. Zile nafsi za wanaotawala zitakuwa na huruma na zitakuwa na mapenzi na upole kwa wale wanaotawaliwa. Lakini ikiwa wale wanaotawaliwa, wale walio chini watafika mahala kuniasi mimi, waja wangu wakaniasi mimi, sitowaadhibu mimi, ila nitawaadhibu kupitia kwa wale wanaotawala. Anasema nitazigeuza nyoyo za wanaowatawala, nitageuza nyoyo za wafalme, zitakuwa na hasira, zitakuwa na nakama juu ya wale wanaotawaliwa. Fasamuhum su'al adhab, watawatia adhabu, watawapa adhabu, bali watawaonyesha adhabu kalikali, hali watu watalia mpaka kutukana wakati. Sasa wanasema la tasubu daa fa inna Allaha huwa daa, msitukane wakati, hakika Allah ndio wakati. Leo tunasema mangapi? Hali mbaya, hali mbaya, tuna mpaka mtu anafika mahali anasema hali mbaya, yani anatukana mpaka wakati, na hali haitokuja kuwa nzuri hata siku moja. Kwa hali tulionayo, namna tunavyokwenda itazidi kuwa ni mbaya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anayazungumza hayo. Ikiwa wale hawatonitii mimi, wakaniasi mimi, nitageuza kibao kwa adhabu zangu nitatoa, lakini nitawageuzia kibao kwa wanaowatawala. Hakuna mtawala ataingia mwenye maana, watu watakuwa juu dhidi yao, wataonyesha adhabu. Sasa anasema kwa kutuliwaza, fala tashghilu anfusakum bidu'a ala al-muluki, msishughulishe nafsi zenu kuwaomba wafalme, kuwaomba watawala, hali ni kadha wa kadha, walakin shghilu anfusakum bidhikri wa tadarru ilayya akfukum mulkakum, bali zishughulisheni nafsi zenu kwa kunirejea mimi, kunitaja na kunyenyekea mimi, ndio nitawakinga na shari za hapa. Kinyume chake adhabu tutaendelea kuipata, hali mbaya itaendelea kuwepo, na huo utakuwa ni wimbo mpaka tunaingia kaburini. Wasallu ala nabiyyikum karim kama amarakum Allah wa qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda an sahabati rasul ajma'in minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i.